Ndugu watazamaji, leo tunaendelea na somo letu lile lile la kuzuia na kutibu kifafa cha mimba kwa kutumia magnesium ya 50%. Naam, tuliishia sehemu ya kwamba unampatia dozi ya awali. Endapo tu utampatia dozi ya awali mgonjwa wako, na pale tu umempatia dozi ya awali mgonjwa wako, ndani ya dakika 15 zile zile akapata tena kifafa cha mimba, itabidi umuongezee dozi. Dozi yenyewe ni magnesium sulfate ya 50% cc 4 unajumlisha na water for injection au maji cc 6. Kwa ujumla itakuwa ni cc 10. Utamchoma kwa njia ya mshipa taratibu taratibu ndani ya dakika 5 hadi 10. Baada ya hapo utampatia mgonjwa wako dozi ya mwendelezo. Dozi ya mwendelezo, cha kwanza cha kufanya, chukua bomba la sindano la mils 10. Unatakiwa kuvuta magnesium sulfate ya 50% mils 10 ambayo sawa sawa na miligramu 5, na unachanganya na mils 1 ya lignocaine ya 2%. Utamchoma mgonjwa kwenye msuli wa kalio kila baada ya masaa 4 ndani ya masaa 24 kutoka mara ya mwisho mgonjwa huyo kupatwa na kifafa hicho. Fuatilia madhara ya dawa au madhara ya magnesium sulfate ya 50%. Cha kwanza, utakiwa uangalie mgonjwa anapumua, na kinachotakiwa kuangalia hapo, awe mgonjwa anapumua zaidi ya mara 16 kwa dakika. Akipumua chini ya zaidi ya mara 16 kwa dakika, hilo ni tatizo. Mgonjwa anapata hisia kwenye magoti. Baada ya magoti ukiyagonga, je, anahisi maumivu au la? Kama hahisi, basi ujue dawa imempatia madhara mgonjwa. Je, mgonjwa anapata mkojo zaidi ya mililita 30 kwa lisali moja? Ina maana kwamba kila baada ya masaa 4 atakiwa awe na mililita 120. Ukikuta chini ya hapo, ina maana mgonjwa amepata madhara ya dawa na usiendelee kumpatia dawa, ila tu utakiwa utibu madhara hayo. Madhara hayo unaweza kuyatibu kama kutibu madhara ya dawa au kumtibu mgonjwa ambaye amepata madhara ya magnesium sulfate ya 50%. Cha kwanza cha kufanya ni kumweka mgonjwa mwelekeo mzuri, unahakikisha anapumua vizuri. Cha pili, mchome calcium gluconate ya 10% ambayo utachukua bomba la cc 10, utavuta mililita 10 kwenye bomba hilo ambayo ni sawasawa na gramu 1, na utamchoma mgonjwa kwa njia ya mshipa taratibu taratibu ndani ya dakika 5 hadi 15. Hapo utakuwa umemtibu mgonjwa huyo, maana calcium gluconate ya 10% ni antidote ya magnesium sulfate. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na somo letu limeishia hapo. Na ukishamaliza yote hayo, kutoa huduma hizo zote, unabidi uchukue karatasi maalum kwa ajili ya kuandika taarifa za mgonjwa na taarifa za tiba ulioitoa. Asante sana.